Yesu asifiwe bwana.
Umesema?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nakushauri ndugu yangu, okoka. Acha kutembea na mavitu mabaya kama haya. Unamtegemeaje mwanadamu? Unamwabudu mwanadamu vipi? Anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu ndugu yangu. Mungu amesema kabisa katika vitabu vitakatifu kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye amemtegemea mwanadamu. Sasa wewe inakuwaje unaanza kumtegemea mwanadamu? Unatembea na vitu ambavyo havina hata thamani kama hivi mapembe sijui. Hebu mgeukie Mungu, okoka ndugu yangu. Mungu ndiye anayepaswa kuabudiwa na sio mwanadamu. Inabidi uokoke. Huku kumtegemea mwanadamu huku, uganga sijui uchawi, huku ni kumwabudu mwanadamu. Alafu pia ukumbuke baada ya kifo kuna ziwa la moto.
Kwanza kuokoka ni nini?
Kuokoka ni kujikana we mwenyewe, ukakubali kujitwisha, sawa, msalaba, ukaamua sasa umrudie Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Bwana alikufa msalabani, Yesu unaona, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu.
Tangu umeanza kufanya kazi hiyo ya upasta, umejenga nini?
Mambo ya kujenga, hizo ni riziki za watu. Kujenga ni neema tu, ni kama neema. Kuna watu wengine wanamiliki magari hawajajenga.
Sasa sikiliza, nisikilize kwa makini. Hiyo vitu yako mimi kwanza hiyo nini?
Hey! Hapo hapo mlipo. Ni kila kitu mlionacho mfukoni. Toa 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 wewe toa toa simu. Toa. Toa simu bana. Hapo toa simu.
Nishatoa jamani, nishatoa.
Dogo nitakupasua.
Jamani, miwani yangu jamani mpya hiyo.
Kimbia.
Hii ni Bible, hii ni Biblia. Tazama hata maandiko matakatifu yanasema mtu mbaya na aiache njia yake mbaya, umeona, na amrudie Bwana. Kwa hiyo unatakiwa umrudie Mungu. Haya yote tunayofanya ni mabaya kwa Mungu.
Shaanza kunikorofisha.
Sio kukukorofisha, na kushauri uokoke. Okoka.
Usiniuzi.
Jamii na kutazama kweli.
Usiniuzi.
Mimi sijakuuzi. Ila nakushauri uokoke.
Unanifahamu vizuri?
Hata kama sikufahamu.
Au unanifahamu vizuri?
Mimi nakufahamu ndio.
Naitwa nani?
Sikiliza, achana kwa kwamba unaitwa nani. Wewe cha kufanya wewe chukua maamuzi, okoka. Huku unapelekwa kuzimu. Shetani anakudanganya.
Hey!
Sikiza kijana.
Kijana.
Nakuhudumia sana kijana.
Kijana. Niliwahi kupigana na upepo nikautengua mguu kwa mjeki. Sasa usinitafutie maneno. Ile tu radi ilifia kwenye roba yangu. Sasa usinichanganye.
Sio kukuchanganya tu. Maandiko yanasema mtu ukishupaza shingo itavunjika kabisa. Wewe unasema unapigana upepo. Sasa wewe shupaza shingo yako hiyo itakuja ivunjike na hutaipata hiyo dawa ya kukutibu.
Unijue. Siku nyingine ukinifuatilia takugeuza panzi. Naomba usinifuatilie maisha yangu.
Mtu wa kukufuatilia sio mimi. Kwa hiyo ni Mungu tu. Nilikuwa nakuletea ujumbe.
Wewe ukiona hii sura kama umeona Rambo.
Kuombee kijana. Umeona? Mungu akutie nguvu na akuweke mkononi mwake, akufunike kwa damu ya Yesu Kristo, akusafishe dhambi zako, akutoe kuzimu, akulete nuruni. Mungu akujalie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Hey! Wewe! Huyu kijana kapotelea wapi? Ni maana haya. Nguvu za mapepo zinafanya kazi. Hiki kijiji sio hiki. Hiki kijiji sio.
Samahani.
Kuna nini? Mbona siwaelewi?
Mwenyekiti, kuna genge la wahuni humu kijijini, kwani hauna taarifa nalo?
Genge la wahuni?
Mwenyekiti, kwanza unatuonaje? Tumechezea kipigo vya kutosha hapa tulipo.
Yaani kuna vijana wametoka da watatu.
Eh?
Mmoja ndio mkuu wao pale.
Wametoka da.
Wametoka dawa, wamekuja tu kututesa humu.
Yaani
Alafu sisi ndio wazaliwa humu, wanatutesaje?
mwenyekiti mpaka kapoloti kangu nako limaga mchicha kule wameninyang'anya.
Ha?
Sawa, mimi mwanamke alikuja ananiambia nikapuuzia, leo nimejionea mwenyewe. Ona tu nilivyo wapigwa mwenyekiti. Nilikuwa na tuhela sasa hivi tumeenda, simu imeenda.
Wametunyang'anya kila kitu. Hiyo ni haki kweli?
Tutaishije hapa kijijini mwenyekiti?
Sasa kwanza niwashukuru sana kuniletea taarifa. Maana mimi hapa nilipo sina taarifa ya aina yoyote.
Hautoki toki mwenyekiti.
Hii ndo serikali yenu.
Ungewajua tu au
Tumekubali.
Hii ndo serikali yenu.
vijana.
Tumekubali mwenyekiti.
Mlichagua wenyewe.
Tumekubali.
Sasa mimi nitajaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili tuweze kuona tunafanyaje kwenye hili jambo. Kwanza niwape pole sana vijana, niwape pole sana, lakini hili swala tutalifuatilia.
Utakuwa umetusaidia hapo, asante.
Lakini mwenyekiti ujitahidi sana.
Haina shida.
Yaani hapa mwenyekiti tunapoelekea tunaenda kulima kwa hali iliyopo hii, wanakuwa wanatunyang'anya mpaka mashamba.
Vijana,
Muda wa kulima tutafanyaje tukiingia na muda wa masiku unajua nani yanavyo nani.
Mwenyekiti, hebu lifanyie hilo kazi kabisa.
niwaombe muwe na subira.
Tunazailika.
Sawa mwenyekiti, sawa mwenyekiti, sisi tunaenda.
Nitalifuatilia kwa ukaribu. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni.
Haya, asante mwenyekiti.
Haya.
Haya, asante dogo.
Lifuatilie.
Nitalifuatilia.
Haya, lifuatilie.
Haya, huku tunarudi huku.
Nitalifuatilia.
Huku hamna, yaweza kuwa bado hapo, twende huku.
Nitalifuatilia.
Haya mwenyekiti.
Fresh.
Naona jana mtoto mzuri maskani vipi?
Mm.
Mambo mengine vipi?
Ah, fresh.
Mama kuja basi maskani shida nini? Alafu namuona raia mgeni vipi?
Siwazi, siwazi.
Au sio? Harakati zinaendelea. Fresh. Bali mjomba.
Mani tembeza fegi basi.
Bwana ile yale mjomba vipi?
Losto.
Daro sasa ungeanzia zimbwe lingine vipi hapo? Au mmoja kutoroga zimbwe hapo. Tulia alafu unaonekana una wenge sana wewe, acha wenge tulia. Vipi ase?
Losto unajua nazingua sana.
Jeshi wangu vipi wanaleta maskani warembo warembo shazi, shida nini? Vipi lakini harakati zinasemaje huko mtaa?
Ah, unyama, unyama, unyama mwingi mwanangu. Eh.
Vipi upae unasumbua sumbua au vipi? Naona maskani yangu sasa hivi wanakuja watu wageni wageni siwaelewi kama unige hapa vipi?
Ah, usijali hao vijana wangu hao.
Kwa wapi uniga?
Vijana wangu hao. Wewe wazoe tu.
Ah, vijana wako.
Yaani usiwaze kabisa.
Ah. Na dogo hapa vipi?
Na huyo huyo, yaani usiwe na noma.
Ah, achoma na mzigo.
Yaani uhakika mwanangu.
Labda mkuu nimtambulishe. Naitwa Mr. Kari.
Ah, Mr. Kali.
Yeah. Wala usihofu.
Hapa ndo maskani ya Mr. Tiger.
Haina shida. Yeah.
Muda wote lakini usinichi staki.
Haina shida, usijali.
Umeelewa kijana?
Usijali.
Vipi la mama hapo? Mbona umepozi umetulia nini eh?
Sina mambo mengi.
Unyamwezi mwingi tu hapa. Hii ndo
Shemeji yako, shemeji yako.
kwa shemeji yangu ndo aongeleshwe au?
Maskani mengi sana kuona rusha rusha watu.
Shemeji yangu anabongeshwa tu baridi tu na mambo anaenda. Au ananiambiaje meja? Eh?
Sikiliza Poshi, unasikia? Kwanza uwe na heshima.
Ipi?
Sawa?
Yaani maskani yangu ambaye una heshima.
Huyu sikiliza nikwambie, huyu mke wangu.
Maskani yangu una heshima. Kula mzigo tembea, acha wenge jomba.
Sikiliza nikwambie.
Kula mzigo tembea, acha wewe.
Alafu unasikia, nisikilize nikwambie.
Laita iko wapi?
Sikiliza nikwambie. Hapa tu tunakunyenyekea kwa vile tunajua madude yetu tunayapata hapa.
Laita iko wapi?
Ila kama wengine mafarafara huko mitaani ameshazinguliwa, ameshazibuliwa.
Basi kuanzia leo hapa Zimbwe msitimbe tena.
Kwani wewe hata tusipotimba hamna noma, kwani si sehemu zingine zipo au?
Msiibuke tena hapa. Nipeni changu tembea.
Sehemu zingine zipo.
Nipe yangu tembeeni.
No.
Vipi ase? Cheki mwingine ameshabembea unataka uniangukie, shida nini mjomba?
Choma mzigo tembea.
Mkuu.
Ndio.
Naona tutembee.
Msijali, pusha na noma huyu, tulishazoeana tu.
Sana naona mnazingua kwanza saa mingi naona nini nini.
Yaani usiwe na wasiwasi kabisa, huyu mwana wangu tu huyu.
Vipi?
Wameshazoeana eti.
Usiwe, yaani msiwaze huyu.
Na basi baridi hamna noma.
Sera wangu tu.
Takuwa mkija hapa utulivu mwingi.
Pisi langu hili.
Utulivu mwingi hapa maskani. Toto mapema hapa. Vipi ase?
Msiwaze, hela ipo mwanangu. Una hofu na hela?
Chapu mapema.
Usio na wasiwasi.
Hii ni haramu hii.
Shika hii hapa. Hapo si unyama.
Kilo safi.
Fresh.
Baridi eti. Maskani ndo hapo.
Sema unawenga sana push.
Shamba wewe na buti lako la jeje.
Huyu alijifanya mjanja kuokota hela ambayo sio ya kwake.
Ndio mkuu.
Mimi nilikuwa nahitaji na yeye akahitaji, tumezozana pale akanisukuma.
Ndio mkuu.
Sasa mimi kama mchawi sihitaji maendeleo ya mtu. Huyu leo tunataka tumuonyeshe kitu ambacho hawezi kuamini katika maisha yake.
Ndio mkuu.
Tumchukue tukamlaze juu ya mti.
Ndio mkuu.
Umeona?
Ndio mkuu, lakini mkuu alikuwa anazagamua mkuu.
Hiyo ya kuzagamua achana nayo. Sisi shida yetu ni huyu.
Mume wangu yuko wapi? Enda wapi? Kinyonga! Kinyonga! Choka sana. Kinyonga! Mume wangu ameenda wapi? Nikamtazame nje. Ameenda wapi tena? Mbona mlango umefungwa alafu mtu amepitia wapi sasa? Kinyonga!